Wangu kistarehe na kufurahika. Fa anta lyaumi fi bitni ya khasina wa bakia, na siku ya leo mbona unaletwa katika tumbo langu hali umehuzunika na huku unalia. Sasa unalia nini leo? Na wewe ulikuwa jabali katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wameshakuweka sasa wanakufukia, udongo unateremka chini ya ardhi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Udongo unakuja mpaka kinywani, kabri linakueleza ya ibn Adam, dafanuka, wanakufukia wenzio, wansarafu anka ma nafauka, tena wanaondoka, ulitegemea kwamba watakusaidia. Jamaatul mali, ulikusanya mali duniani, watarakta li ghairika, mali hiyo leo umewachia wenzio, fahisabuhu alaika, na hesabu ya mali hiyo utaulizwa wewe siku ya kiyama. Sasa baada ya kufukiwa, tunafundishwa na Mtume wetu Muhammad kwamba maiti baada ya kuamka ndani ya kabri anakuta kaburi pana kubwa. Maiti anastaajabu, wapi niko wapi? Na kwa mafundisho ya Mtume Muhammad, maiti wakati yumo ndani ya kaburi, jambo la mwanzo kumjulisha kwamba ile ni akhera. Jambo la mwanzo pale alipo, Allah ataleta kitu mfano wa satellite. Hii satellite inakuja mfano wa skrini, yani mfano wa television. Yenyewe ni pana, lakini hiyo inakuonyesha wale watu wote walioko juu ya ardhi, wale ambao wameshughulika kuja kukuzika. Allah anaweka mawasiliano ya mwisho. Baada ya mawasiliano hayo hakuna tena mawasiliano. Sasa ndio maiti anaona pale kwamba mjomba yule pale, kaka yule pale, jamaa wale pale. Pale kwa wale watu wabaya wanakuwa na mategemeo kwamba watanisaidia bwana, hawa jamaa zangu wako bwana, hawataweza kukubali kuniacha sehemu kama hii bwana, basi japo kidogo wanaweza wakanisaidia. Sasa sehemu ngumu, wakati jamaa wanaondoka, kama walikuja na magari, wanaingia kwenye magari yao, wale magari yanawashwa, yanaondoka magari. Pale ndio maiti anapiga ukelele mkali mno, na malaika anamwambia hey, fulani ni fulani, hakuna kelele huku. Wewe sasa ni mtu wa akhira, na huku bwana hakuna kelele. Huku bwana kuna taratibu zake, kila anayekuja huku lazima ahojiwe. Si muda mrefu watakuja malaika kuja kukuhoji. Hawa ni Munkara wa Nakir, malaika wawili ambao wenyewe watakuja kukuhoji matendo yako ulitenda katika dunia, na hawa wanatakiwa ueleze yaliyo ya kweli. Na hawa pia Allah amewapa mamlaka ya kukutia adabu iwapo kama hutajibu vile wao wanahitaji. Sasa uwe makini bwana, haya makelele yako hayatakusaidia. Kwanza Allah ameshakata mawasiliano baina ya huko ambako unawapigia makelele, hawatasikia tunakwambia. Sasa wakati huo, ndugu zangu Waislamu, kabri nalo linatoa hotuba yake ya mwisho katika kitabu, katika hadithi al-Qudusi, kabri linatoa hotuba yake ya mwisho kwako ya kwamba ya ibn Adam, e mwanadamu, ana baita shari, mimi ndio nyumba ya shari. Wa ana baita aljui, mimi ndio nyumba ya njaa, mimi ndio nyumba ya kiza, mimi ndio nyumba ya kiu, mimi ndio nyumba ya fedheha, mimi ndio nyumba bwana ya matatizo, mimi ndio nyumba ya kila shari, mimi ndio nyumba ya kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Fulani bin fulani, hii si dunia uliokuwa ukichezea, hii ni akhera. Basi ujue siku yako ya leo itakuwa ni siku ngumu sana kama ukumjua Mwenyezi Mungu na ukumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu kaburi linamalizia linasema illa man rahimahullahu, isipokuwa atakayekosa kufadheheka leo ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amemrehemu, na yeye Mungu ni mwingi wa kurehemu, basi huyo hatutapambanishwa naye. Lakini wewe ikiwa wewe hukumjua Mwenyezi Mungu, basi wallahi elewa ya kwamba leo tutapambanishwa nawe. Kwa hiyo baada ya hapo ndio watakuja wale munkara wa nakir. Na hawa ndugu zangu wawili, ndugu zangu Waislamu, ni malaika wawili, mmoja anakaa kulia, mwingine kushoto. Mtume Muhammad anaeleza sifa za malaika hawa. Anasema huu jicho lake akimulika kukuangalia ukali wake kama umeme wa radi, na vile vile akiongea ile kukuoji wa ma rabbuk, nani Mola wako, ile sauti yake ni sawasawa na mungurumo wa radi ambao watu wanakimbia ovyo barabarani, ndio sauti ya huyo malaika. Alafu hilo lungu ambalo anakamata kukutia nalo adabu, unaambiwa dunia nzima waliokuwa hai na waliokufa tukusanyike, kisha tulinyanyue, hata kutikisika alitikisiki.
Na wakati sasa unaadhibiwa, maana utakapohojiwa pale, wama rabbuka, nani mola wako, wama nabiyuka, nani nabii wako, wama kiblatuka, wakati unahojiwa hataweza kuyakumbuka mtu dhalim. Allah amesema ndani ya Qur'ani bwana, wal akibatu litaqwa, mwisho mwema utawathibitikia wamchao Mwenyezi Mungu. Hakuna mwisho mwema kwa watu wabaya, hakuna mwisho mwema kwa wanafiki, hakuna mwisho mwema kwa watu wasiomjua Mungu. Mwisho mwema ni kwa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tujalie tu ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa wakati huo ndugu zangu Waislamu, wakati unaadhibiwa, ukelele ambao unapiga mpaka maiti wenzio wa jirani nao wanapiga makelele, wanakwambia fulani bin fulani, hivi kutangulia kwetu sisi akhera haikuwa ukumbusho kwenu nyinyi huko akhera? Hamkujua kwamba akhera iko vipi? Hamkujiandaa nyinyi? Basi laana za Mwenyezi Mungu zikuteremkie zaidi. Swala la Nabii. Enyi wazee wangu Waislamu, ama kwa hakika mauti ni jambo zito, mauti ni jambo kubwa. Dunia hii isije ikatushughulisha kiasi tukamsahau Mwenyezi Mungu na tukasahau mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mauti yanakuja, mauti yanatusogelea. Tulio wengi tushapoteza ndugu zetu hapa, baba zetu, ndugu zetu, wake zetu, watoto wetu wametoweka, na sisi pia atatufika. Sasa kila mmoja hapa lazima ajiulize maswali yafuatayo. Kwa kuwa muda umekwisha, sitapenda kuchukua muda mrefu. Maswali yafuatayo naomba mtu ajiulize. Swali la kwanza, unatakiwa ujiulize maswali matano. Maswali matano yako ndani ya swali moja. Jiulize kwamba hivi mimi nani? Nimetoka wapi? Baada ya hapa nitakwenda wapi? Labda nirudie maswali hayo. Jiulize, hivi mimi nani? Nimetoka wapi? Hapa nilipo wapi? Baada ya hapa nitakwenda wapi? Na huko niendako kuna nini? Maswali matano haya yako katika swali moja. Nitayarudia tena. Mtu yoyote mwenye akili timamu ni lazima ujiulize kwamba hivi mimi nani? Nimetoka wapi? Hapa nilipo wapi? Na baada ya hapa nitakwenda wapi? Na huko ninakokwenda kuna nini? Mtu yoyote mwenye akili timamu lazima maswali haya haweke ndani ya akili zake. Na kama utaona mtu hajaweka kichwani maneno kama haya, huyu mtu hajakamilika. Swali la mwisho ambalo unatakiwa ujiulize kwamba jiulize, mimi fulani bin fulani, hivi kama mauti yatanifika usiku wa leo na asubuhi nikaamkia kushonewa sanda kupelekwa akhera, hivi mpaka leo hii nimeshatanguliza nini cha kunisaidia mbele ya Mwenyezi Mungu? Hapa tulio wengi wafanya biashara hapa, muda mwingi mtu anachukua kalkuleta usiku wa manane, anaamka anapiga hesabu kujua imeingia ngapi, imetoka ngapi. Hebu na wewe chukua kalkuleta upige hesabu kwanza, umeshaishi miaka mingapi, na katika hii miaka umefanya madhambi mangapi, ushazulumu watu wangapi, ushazini na wake wa watu wangapi? Je, nifanyeje ili angalau niweze kupata salama kwa Allah? Kwa hiyo je, kama nitakufa leo nimetanguliza nini cha kunisaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Allah anamalizia katika hadithi al-Qudusi, anasema wajibtu liman yakhzani ala nukuswani malihi walam yakhzani ala nukuswani umurihi. Mwanadamu anahuzunika sana kwa sababu ya kupungua mali yake, lakini walam yakhzani ala nukuswani umurihi, lakini mbona hahuzuniki kwa sababu ya kupungua umri wake? We nani ulimuona anahuzunika kwa sababu umri wake unapungua? Nani? Lakini hapa mtu aibiwe kiatu tu, msikiti mzima utapata habari mpaka nje ya mtaa. Bwana, viatu vipya kabisa Sheikh, nimenunua juzi tu bwana. Watu wabaya kabisa hawa bwana. Walam yakhzan ala nukuswani umurihi, mbona wewe huhuzuniki kwa sababu umri wako unapotea? Kiatu kikipotea unapiga kelele, unalia wewe, mbona umri nao unapotea? Unafurahi vipi? Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yumo ndani ya hasara. Mwenyezi Mungu tuepushe na hasara hiyo. Ndugu zangu Waislamu, ama kwa hakika nadhani muda wangu umenishia. Jambo kubwa kabisa, tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah aweze kutuzidishia, atujalie mwisho mwema wa maisha yetu hapa duniani. Atujalie, narudia tena, atujalie mwisho mwema wa maisha yetu hapa duniani. Atujalie mwisho mwema wa maisha yetu hapa duniani.
Manake nazungumza mwisho mwema kwa sababu unaweza ukasali mzee sala tano, unaweza mzee ukafunga usiku kaamka siku moja ukasema leo ngoja ni kazini bwana, si leo tu, na mauti akakukuta uko juu ya kifua cha Sauda. Fadkhul nar, ni motoni wewe. Ndio. Sasa unapoambiwa uombe mwisho mwema, maana yake yale mauti yakukute katika amali njema, ufe hali ya kuwa ni Muislamu kamili. Sasa narudia tena kuomba, Mwenyezi Mungu tujalie mwisho mwema. Mwenyezi Mungu tujalie mwisho mwema. Allahumma ja'alil husnul khatima. Allahumma ja'alil husnul khatima. Allahumma ja'alil husnul khatima. Mwenyezi Mungu tujalie mwanzo mwema wa akhera. Inshallah tusome kul huwallahu tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Fansurna 'alal qaumidh dhalimin. Fansurna 'alal qaumil khasidin. Fansurna 'alal qaumil munafikin. Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa qu'udana wa taubatana wa du'aana wa siyamana ya ilal awwalina wal akhirin bifadlik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Muda kupaki karatasi.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ala al-uqdata min lisani yafqahu qawli. Innahu min Sulaiman Wa innahum bismillahir rahmanir rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah alwahidul qahhar wa ashhadu anna sayyiduna wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila sifa njema ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi na vilivyomo, na ni yeye tu aliyotujalia siku ya leo tumeweza kuamka tukiwa wazima, tunaona tunaendelea na pumzi inaendelea. Kuna wenzetu wengi wamekwisha kufa, saa hizi wanapelekwa katika matumbo ya ardhi. Kuna wenzetu muda kama huu wanarusha mikono yao na miguu yao kwa ajili ya kupambana na ukali wa malaika al-mauti. Mimi na wewe ambaye tunaona, tunaangalia, pumzi inaendelea, na zaidi ya yote Allah akatukusanyisha katika kiwanja kitukufu kama hichi, tukatulia na kuweza kuyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu inshallah tuzidishie kila la kheri. Rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye ni Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahali zake na maswahaba zake na Waislamu kwa ujumla, na wale ambao wanakubali kupoteza muda wao kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu awe pamoja nao. Ndugu Waislamu mliohudhuria na ambao mnanisikia, mada yangu mimi leo nitazungumzia mtihani juu ya wanawake. Mtihani juu ya wanawake, na ndiyo mada ambayo nakusudia kuizungumzia katika siku ya leo. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tu ni wenye kusikia na kuyazingatia. Na moja kwa moja katika mada yetu hii, Mwenyezi Mungu anatupeleka mpaka katika uwanja wa uadilifu katika siku nzito, nayo sio siku nyingine ila ni siku ya malipo. Allah anatuonyesha mtihani juu ya wanawake na watoto mbele ya Mwenyezi Mungu katika siku nzito ya Kiyama. Allah anatueleza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa nufikha fi sur fasa'ika man fi samawati wa man fil ard illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Litakapopigwa parapanda watakufa wote waliomo mbinguni na ardhini, wote ila wale awatakao Mwenyezi Mungu wao ndio watakufa baadaye. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha litapigwa parapanda kwa mara nyingine, na hili ndio parapanda la kumtoa mwanadamu ndani ya kabri ili aje kusimamishwa mbele ya Mola wake. Mwanadamu ni dhaifu, mwanadamu ana udhaifu wa kuzoea mahala. Mwanadamu amekaa katika tumbo la mama yake kwa muda wa miezi 9, lakini wallahi siku ya kutoka kuja duniani anakuja na kilio, analia. Kwa nini? Hataki kuja duniani, ameshazoea kuishi katika tumbo la mama yake, na hivyo anataka aendelee kuishi humo milele. Atakuja duniani, atazaliwa kwa uwezo wa Mola wake, ataishi, atalelewa huyu, atakuwa, siku zake zitamalizika, ataitwa kwa jina lake, ewe Abdallah, ewe Huseni, ewe Sakina, siku zako zimemalizika, jiandae leo unaelekea mbele ya Mola wako. Mwanadamu pia analia, kwa nini nife? Hataki kufa, anataka aendelee kuishi hapa duniani milele. Atakufa kwa izini ya Mola wake, atakwenda kaburini. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha litapigwa parapanda la kumtoa mwanadamu ndani ya kabri. Sikiliza maneno ambayo mwanadamu anayasema wakati anatoka ndani ya kabri, anakwenda mbele ya Mola wake. Nini atasema? Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha Hadha ma wa'ada arrahmani wa sadaqa almursalun. Haya ndiyo maneno ambayo mwanadamu anayasema wakati anatoka ndani ya kabri, anakuja mbele ya Mola wake. Nini atasema? Qalu, watasema ya wailana man ba'athana min markadina, ole wetu sisi, ni nani tena huyu anakuja kututoa ndani ya makaburi yetu? Nani? Yani mwanadamu ataona bora ya adhabu ya kabri kuliko kuja kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu katika siku ya Kiyama. Hadha ma wa'ada arrahman, ataelezwa kwamba hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, wa sadaka almursalun, na yale waliyosema mitume akiwemo Mtume Muhammad. Mlielezwa kwamba kuna siku inakuja, siku ambayo mguu wako utasema wapi ulikanyaga, siku hiyo mkono wako utashuhudia nini ulikamata, siku ambayo wengi wamefanya wanadamu katika ulimwengu, lakini siku hiyo inakuja, yauma tubla sarailu, siku ambayo zitafichuka siri za watu, na siku yenyewe ndiyo leo. Nini mnahangaika? Faidha hum qiyamu yandhurun, taamaki sasa viumbe wote wamesimama wanaangalia nini kitatokea. Allah anawaambia malaika, enyi malaika, nileteeni mja wangu huyo fulani ibn fulani, mwekeni mbele yangu, kwa sababu wakati wake wa malipo umeshawadia, na leo ndio siku ya malipo, hakuna malipo zaidi ya leo. Mleteni huyo. Unaletwa mbele ya Allah. Allah anapokea ripoti kutoka kwa malaika ambao walikuchunga duniani. Ndugu yangu, walikuwa wakiangalia amali zako za kheri na za shari. Anakuja wa malaika ya kheri, anasema ya Rabbi, ripoti ya matendo ya mja wako duniani aliyotenda siku kadhaa na mpaka anaondoka duniani, ripoti yake ni hii hapa. Anakuja wa shari, ya Rabbi, fulani ibn fulani mja wako ripoti yake ya matendo ya shari hii hapa. Allah anachukua, Allah anaanza kupitia, anakwambia mja wangu, naanza kupitia hesabu yako, naanza katika matendo yako ya kheri. Mja wangu ulisali sala tano, ulifunga Ramadhani, ulikirimu wageni, ulifanya juhudi ya dini, ulifanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha, na hii ndio ripoti katika matendo yako ya kheri. E mja wangu, sasa napitia ripoti yako katika matendo yako ya shari. Mja wangu, wewe ulizini, ulilewa, ulidhulumu, ulifanya kadha wa kadha wa kadha, na hii ndio ripoti katika matendo yako ya shari. Mja wangu, jambo kubwa ambalo naliona mbele yako ni kwamba ukuacha kufanya istighfari kule duniani, kuomba msamaha kutokana na siku nzito ya leo, siku ya Kiyama. Na mimi nilishahidi kwamba ni mwingi wa kusamehe. Kwa hivyo mja wangu na kuahidi kwamba leo umesamehewa, na ninayabadilisha yote yale mabaya yako yanakuwa mema. Lakini kabla sijapitisha uamuzi kwamba mja wangu leo ukastarehe peponi, bado jambo la mwisho, ukipita hilo leo utaingia peponi, kwa kuwa nilishaahidi ya kwamba fakad fadhan fawdhan adhima, watakaoingia peponi ni wale waliofuzu, tena kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Sasa mja wangu ukipita hapa leo utafaulu. Enyi malaika, niulizieni kwa watu wa karibu wa mja wangu huyu, niulizieni ni nani na nani ambaye ana pingamizi leo mja wangu asiingie peponi, na kama yuko atoe pingamizi, kwa sababu leo ndio siku ya mwisho, hakuna hesabu zaidi ya leo. Malaika wananadi, enyi watu, hesabu ya fulani ibn fulani imeshapitiwa na Allah, na Allah anataka kupitisha uamuzi juu ya mja wake fulani ibn fulani. Je, nani na nani anapingamizi leo? Huyu bwana huyu mja asiingie peponi. Swala la nabii wa kwanza ni mke wako, mguu wake umekauka kushinda muogo mkavu, hana mzaha siku hiyo, ananadi ya Rabbi, ya Rabbi, e Mola wangu, e Mola wangu, mimi ni wa mwanzo, mimi ni wa mwanzo, wallahi nakata rufaa leo, mume wangu ana haki, sikuingia peponi, hata harufu ya pepo ni muhali kuipata huyo. Ya Rabbi, ya Rabbi, e Mola wangu mtukufu, sifanyi hivi kwa husuda, sisemi haya kwa chuki. Ya Rabbi, nina hoja maalumu, kwa kuwa Allah ulinikabidhi mume duniani, ndiyo bwana huyo. Allah, nimezaa naye watoto 9 wako mbele yako. Allah, ukutuacha hivi duniani. Allah, ulijua kama ungetuacha hivi tungekwenda ovyo kama wanyama, na kila mnyama angejiendea anakohitaji kwenda. Allah alitukusanya duniani, ulitupa mwongozo upi? Ni ule ambao waliokuja nao Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Na ndani ya mwongozo Allah ulisema arijalu kawamuna ala nisai, wanamume ndio wachunga kwa wanawake. Mume wangu ni mwanaume, alitakiwa anichunge, anisimamie, ahakikishe mimi ninasali, ninajistiri, mimi ninashika sheria, mimi ninamjua Mwenyezi Mungu, ninamjua Mtume Muhammad, ili niweze kusalimika katika siku ya leo. Lakini wallahi mume wangu duniani aliniacha nikawa kama mbuzi asiyekuwa na mchunga. Ninakwenda nitakako, ninafanya nitakavyo. Nilikuwa navaa nguo ambazo si za kujistiri, nilikuwa sisali mimi, nilikuwa naweka makarikiti kichwani, nilikuwa naweka madawa, nilikuwa nachubua uso, nilikuwa nakwenda kwenye taarabu narudi saa 6 ya usiku, na wallahi mume wangu alikuwa akinifungulia mlango.
Takbir! Asifahamu sema bora nyamaze bwana.
Leo tazama Allah, hesabu yangu yote inaonyesha mimi ni katika watu wa motoni. Wallahi, kama ni sababu ya kuingia motoni, sababu ni bwana huyu. Allah alinidhulumu duniani, huyu alinidhulumu, huyu ni dhalimu. Allah nakata rufaa leo, mume wangu ana haki ya kuingia peponi leo, ni dhalimu. Allah anasema, Allah anauliza, mja wangu fulani ibn fulani, umesikia pingamizi juu ya mke wako hii? Je, una hoja? Ni ya kweli haya? Unasema kwa nini ya Rabbi? Kwa nini? Ni kweli tupu ndivyo nilivyoishi naye mke wangu hivyo. Allah anakugeukia na kuuliza, mja wangu, unafanya jambo la hatari. Leo ni siku ngumu, ni siku ambayo mtu hatalipwa ila kile alichotanguliza, na wewe ukawa unaifanyia ziaka siku ya leo. Mja wangu, ukusoma Qur'ani, ukusomewa wewe, ukufikishiwa. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum adwa lakum faghadharuhum, enyi mlioamini, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, basi mjihadhari nao. Ukusoma hii ukufikishiwa wewe. Wa amuru ahlaka biswalati wastabiru alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Wa amuru ahlaka biswalati wastabiru alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Na muamrishe watu zenu kusali, wametaka wasipotaka, wamependa wasipopenda, midhali wanakula ndani ya nyumba yako, wanalala ndani ya nyumba yako. Ewe baba, ewe mlezi, uwalazimishe lazima wasali. Hii ndiyo Qur'ani. Ukusoma, ukusomewa wewe. Ya ayyuhalladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini, jiokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Na moto ndio leo umeshadhihiri, na wewe ukutaka kuwaokoa watu wako, na watu wako hawakubali kuingia motoni peke yao. Subiri leo utaona uadilifu wangu, mja wangu. Enyi malaika niulizieni, kuna wengine? Naam, mtoto wako wa kiume sasa amesimama, anasema ya Rabbi, asiondoke huyo, asiondoke, baba yangu ni dhalim. Mimi alimpeleka skuli, amenipeleka tuition, amenipeleka katika mashule ya ufundi. Baba yangu alikuwa akinipeleka nikasome Kiingereza, lakini wallahi hakunipeleka nikasome kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo nikaharibikiwa mimi duniani, nikawa simjui Mwenyezi Mungu na wala simjui Mtume Muhammad. Mtoto wa kiume nilikuwa navaa heleni katika sikio langu, na nikawa nakula sahani moja na baba yangu huyo. Baba alikuwa na mega upande wa kulia kwenye sahani, na mimi mwanawe nikawa na mega upande wa kushoto. Baba alikuwa anarizika, na wakati mwingine baba alikuwa anatoka msikitini kusali, ananikuta mimi nimeshavaa heleni zangu, ninatoka kwenye disco, ninatoka katika matendo ya haramu, ninatoka kwenye zina, ninatoka bichi. Baba alikuwa anajua, lakini baba alikuwa akiniangalia. Wallahi leo mimi pia nakata rufaa, baba yangu ni dhalim, ana haki leo ya kuingia peponi huyo. Allah anasema na huyu ni kweli, ni kweli. Kuna mwingine, na mtoto wako wa kike sasa amesimama, anasema ya Rabbi, asiondoke, baba yangu ni dhalim. Mimi ndio baba yangu aliniacha, nilikuwa naziniwa ndani ya nyumba yake, nilikuwa nakuja kuchukuliwa na watu wenye Vespa, walikuwa wanakuja kunichukua, watu wenye maktuu wanapaki barazani. Baba yuko ndani, anafungua dirisha, anasogeza pazia, baba anaona mtoto wake anaingizwa ndani ya Vespa. Baba anajua mwanangu anakwenda kuziniwa. Baba alikuwa akijua.
Lakini baba hakuchukua hatua yoyote mpaka nikawa napata mimba za uzinifu. Mimi wallahi nina watoto watatu, wote ni wako nje ya ndoa. Baba anajua haya, na zaidi ya yote baba alikuwa akichukua fedha kutoka kwa wazinifu. Walikuwa wanakuja nyumbani, anawapokea baba, wanampa saluni, wanampa msuli, baba anavaa, anasema alhamdulillah. Hataki kujua baba imetoka wapi. Leo Allah vipi aingie peponi huyu wakati ni dhalimu? Wamejipanga sasa watoto wote. Allah anasema sasa, malaika, nipigieni hesabu, nipigieni hesabu ya matendo ya mja wangu huyu, ili niweze kuonyesha uadilifu wangu juu ya mja wangu fulani bin fulani. Leo mimi Allah simdhulumu mja, ila mja mwenyewe atakuja mbele yangu akiwa ameshajidhulumu mwenyewe nafsi yake. Allah amdhulumu mja, Allah amdhulumu mja, ila mja huwa anajidhulumu mwenyewe mwenyewe. Malaika wanapiga hesabu na si muda mrefu wanamueleza, ya Rabbi, mja wako duniani aliishi miaka 72 na miaka 45 hasa ndio alidumu na ibada. Mja wako hakuacha ibada, alikuwa akifunga vizuri Ramadhani, alisimama usiku, alifanya juhudi, alikwenda kwenye jitimai, alifanya kadha wa kadha wa kadha mpaka mauti yakamtembelea. Allah anasema sasa naonyesha uadilifu kwa mja wangu. Katika hii miaka 45, chukueni miaka 5 hii, hesabu ya matendo yake mema aliyofanya mja wangu yote, hesabu yake, akaunti yake, mpeni mke wake fulani binti fulani. Na chukueni madhambi ya miaka 5 ya mke wake huyu, mpeni mume wake, ili leo nionyeshe uadilifu kwa mja wangu fulani binti fulani. Na chukueni miaka 4, mpeni mtoto wake wa kiume. Na chukueni miaka 3, mpeni mtoto wake wa kike, na wengine wote wapeni, walipeni. Malaika wanatekeleza maagizo ya Mola wao. Na Allah sasa baada ya kumalizika, Allah sasa anasema leteni hesabu ya mja wangu, sasa nipitishe maamuzi. Inaletwa hesabu, haina kitu, imemalizika. Allah anasema mja wangu, sasa napitisha uamuzi na naangalia katika akiba yako ya amali njema, huna kitu, umefilisika, umemalizika.
Inna lillahi.
Na kuanzia sasa wewe ni katika watu wa motoni, wala hum fiha khalidun, na umo utakaa milele, hakuna kutoka tena. Khudhuhu faghulluhu, khudhuhu faghulluhu thumma aljahimu salluhu. Enyi malaika mnachelewa, mkamateni mja wangu huyo, mfungeni pingu za watu wa motoni na nendeni mkamzamishe katika shimo la moto mkali wa Jahannam.
Inna lillahi.
Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum adwa lakum fadharuhum. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, mjihadhari nao. Si maneno yangu haya, ni maneno ya Allah yaliyopita katika moyo wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Enyi Waislamu watukufu, wallahi leo tumeyasahau majumba yetu. Leo majumba tumeyasahau Waislamu. Leo wanawake tumewafanya kama ni wafanyakazi ndani ya majumba. Leo mtu anarudi nyumbani anamuuliza mkewe, mmeshakula? Watoto wametoa wamerudi shule, na huyo ambaye anaumwa mmempa dawa? Muislamu kamaliza majukumu, haulizi kwamba mke wangu kwa nini uvae hijabu, mke wangu kwa nini usali wewe? Hayamuhusu Muislamu haya. Leo tunaishi na wanawake na watoto majumbani kienyeji. Wallahi leo mchukue Muislamu hapa ambaye yeye mwenyewe ana juhudi ya dini, alafu asimame mke wake, uonyeshwe kwamba huyu ndio mke wake, wallahi utalia. Alivyo mwanamke na alivyo bwana huyu tofauti kabisa, walingani.
Takbir! Inna lillahi.
Swala la Nabii, swala la Nabii. Wewe Muislamu, Allah ambaye alikuleta katika dunia hii, ulikuwa mgeni wewe, ulikuja katika ulimwengu ukiwa una kitu. Allah akaona nikimwacha mja wangu hivi atapotea njia. Allah akakuletea mwongozo upi? Ni ule ambao aliyokuja nao Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Ndani ya mwongozo Allah akasema, arijalu kawamuna ala nisai, wanamume ndio wachunga kwa wanawake. Unatakiwa wewe umchunge, umsimamie mwanamke, uhakikishe wewe mume wako mke wako huyu anamjua Mwenyezi Mungu, anamjua Mtume Muhammad. Mwanamke anasali huyu, mwanamke anajua Uislamu ni nini. Haya ni majukumu yako wewe. Ni nani na nani? Baada ya chakula cha jioni, baada ya kusali isha, akaita mkewe na wanawe akawaambia, njooni nikupeni maneno ya dini. Ewe mke wangu, ewe mwanangu, Allah anataka kadha, Allah hataki kadha, Allah nani na nani amewahi kufanya hivyo? Ila umeshindwa lini? Basi ulimchukua mtu shekhe, maalim, ustadh, bwana tafadhali leo nakualika nyumbani uje, na baada ya chakula tafadhali nataka uwape watu wangu wa nyumbani kwangu maneno ya dini. Wapi leo Muislamu? Swala la Nabii, swala la Nabii. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba hawa wanawake ni mtihani mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unatakiwa uhakikishe wewe mume kwamba huyu mwanamke anamjua Mwenyezi Mungu na anamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu angalia faida ya mwanamke ambaye mwenye kumjua Mwenyezi Mungu na akamjua Mtume. Angalia wanawake ambao walifundishwa, walielimishwa na wasimamizi wao, kiasi wale wanawake wakamjua Mwenyezi Mungu na wakamjua Mtume. Nani wa mwanzo? Fatuma binti Rasulillah. Fatuma alifundishwa wakati mume wake anatoka anakwenda kutafuta riziki. Fatuma nyuma alikuwa anajiandaa ili ampokee mume wake. Fatuma alikuwa anachukua ndoo mbili za maji, moja anaweka juani, nyingine anaweka kivulini. Fatuma akawa anapika chakula na pembeni anaweka na fimbo. Fatuma akawa ameweka matandiko hadi uani. Anaulizwa Fatuma, Fatuma, mbona unafanya mambo ya ajabu? Umeweka ndoo mbili za maji juani, kivulini, umepika chakula ukaweka na fimbo pembeni, na umeweka matandiko hadi uani, ya nini? Fatuma anasema naam, nimefanya haya kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yoyote mwenye kumridhisha mume wake ni sawa na amemridhisha Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Mume wangu ametoka amekwenda kutafuta riziki ya halali na si muda mrefu atarejea. Sasa atakapokuja mume wangu mimi nitampokea, alafu nitamuuliza, mume wangu, wewe ndio mfalme wa nyumba hii, hakuna mfalme mwingine. Sema bwana, nini utakacho? Unataka nini?
Takbir.
Akisema nataka kuoga, nitamuuliza maji gani unataka we, ya moto ya baridi? Akisema ya moto, nitatoa haya ya juani, atakuwa yashapata moto. Na akinieleza ya baridi, nitatoa haya yaliyo kivulini, atakuwa yashapoa, ili mume wangu aoge maji atakayo aweze kutulia ndani ya nyumba yake. Nimepika chakula nikaweka na fimbo pembeni, sina hakika chakula hichi kama mume wangu kitamridhisha. Anaweza akala mara chumvi nyingi, hakijaiva, bwana ataghadhibika, atataka nitie adabu. Kwa nini apate shida kwenda kutafuta bakora nje? Ndio maana nikamtegea bakora. Ni bora nipate maumivu hapa duniani, lakini wallahi naogopa zaidi maumivu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nimeweka matandiko hadi uani, sina hakika bwana huyu atakapoingia anaweza kaingia akaniambia, bwana mimi sitaki chakula wala sitaki mimi kuoga, nataka nistarehe na mke wangu, nisimbugudhi. Subiri kwanza, siji mwanangu analia, subiri kwanza, siji mboga yangu iko jikoni, nataka nikaondoe. Siwezi kujua uwezo wake mume wangu wa kusubiri katika jambo hili, na hili jambo ni zito kwa wanaume. Mimi naweza nikatoka kwenda jikoni, mume wangu akashindwa kuvumilia, subira ikamshinda, akatoka akaenda akafanya machafu nje, na hivyo sote tukawa ni wenye laana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana nikaweka matandiko hadi uani, ili pale mume wangu atakapotamka hapo niweze kumtimizia haja yake. Tazama wanawake ambao walimjua Mwenyezi Mungu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Leo sisi yako wapi majumbani haya?
Yako wapi leo? Leo sisi tunaishi na wanawake kienyeji tu basi. Mtu anachoangalia mkewe amekula, ameshiba, kadai kitenge kamnunulia, kamletea buibui jipya, biashara imekwisha. Hayo mengine yeye hajui, watakutana siku ya kiyama mbele ya Mungu.
Inna lillahi.
Leo tunaishi na wanawake, wanawake hawajui hata thamani ya mume. Mwanamke anaishi na mume hajui kwamba huyu ninaishi naye ana thamani gani kwangu, ana cheo gani alichopewa na Mungu huyu. Wanawake leo hawajui. Na kwa kawaida mtu mwanadamu asipojua thamani ya kitu hawezi hicho kitu akakithamini. Na leo kwa sababu wanawake hawajui thamani ya mume, ndio maana hatuna thamani ndani ya majumba. Hawajui thamani ya mume leo. Wallahi leo kuna watu wanaogopa hata kumchukua mgeni kumkaribisha nyumbani. Si kwamba hana nafasi, ana jumba lina vyumba 12, vingine wanalala paka tuna panya. Lakini kwa sababu nyumbani ya kuingiliki, mke anaishi naye hamthamini. Akiingia na mgeni, bwana karibu mgeni wangu, karibu hapo ukumbini. Wallahi bwana akiingia chumbani, jinsi atakavyoshambuliwa na mke wake, mgeni aage anaondoka bila kuaga. Anajua hii sasa ishakuwa dhahama. Ndio majumba yetu leo. Thamani ya mume. Fatuma binti Rasulillah salawatullahi wasalamu alayhi, siku hiyo alikuwa anazungumza na mume wake Saidina Ali. Katika yale mazungumzo, neno moja alitamka Fatuma ambalo halijamridhisha mume wake Saidina Ali, akawa amekasirika, amekunja sura. Fatuma anajua thamani ya mume. Fatuma anaijua thamani ya mume. Alianguka mbele ya miguu ya mume wake akaanza kuomba msamaha. Mume wangu nisamehe. Mume wangu nisamehe. Mume wangu nisamehe. Fatuma akaomba radhi mara 72 hajasamehewa. Mpaka mara ya 73 Saidina Ali anamtazama mke wake, anaona analia, machozi yanamiminika. Saidina Ali akamtazama mke wake akamwambia, Fatuma, nimekuswame, lakini tafadhali usirudie na uchunge ulimi wako Fatuma unapozungumza na mimi mume wako. Akulizika Fatuma. Fatuma bado analia. Kwa nini analia? Anasema ni kweli mume wangu amenisamehe. Je, na Mungu ameshamehe? Fatuma analia, anamwambia niruhusu, ninakwenda kumtembelea baba yangu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fatuma anaondoka, anaelekea kwa baba yake nabii wa Mwenyezi Mungu, anamkuta nabii wa Allah yuko mbele ya nyumba yake, anamtolea salamu, na baada ya salamu anamueleza, ya Rasulullah, ewe baba yangu Nabii Muhammad, wallahi leo nilikuwa na mume wangu tunazungumza. Katika yale mazungumzo neno moja nilitamka ambalo mume wangu alijamridhisha, nikamwomba radhi anisamehe mara 72, hakunisamehe. Lakini mara ya 73 ndo akatamka ya kwamba nimekusamehe Fatuma. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ewe baba yangu nabii wa Mwenyezi Mungu, mume wangu amenisamehe, je, na Mungu ameshanisamehe? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtazama Fatuma akamueleza, Fatuma, elewa ya kwamba radhi za waume ziko pamoja na Mwenyezi Mungu. Midhali mume wako amekusamehe na Mungu ameshakusamehe. Ila elewa Fatuma, laiti ungelikufa bila ya kusamehewa na mume wako, basi wallahi jeneza lako mimi baba yako nisingesimama nikalisalia, nisingekusalia Fatuma. Tazameni thamani ya mume leo, wake zetu hawajui ndani ya majumba. Wazee wangu, tutaishi vipi sisi leo na wanawake katika hali kama hii? Je, umauti ukitukuta hivi sisi tutakwenda kujibu nini mbele ya Mola wetu? Leo mwanamke hajui thamani ya mume. Mwanamke leo ameshamuuzi mume wake, mume amekasirika. Wallahi mwanamke anaingia kitandani anaimba taarabu na huku anasoma risala, chakula hicho hapo ukitaka kula, kama hutaki kwenda.
Inna lillahi.
Tusitiane pressure humu ndani bwana. Kama hasira na mimi najua ukasirika vile vile. Kama vipi vipi nige talaka yangu niondoke. Mwanamke ushamuudhi mumeo na ujui usiku kama umauti unaweza kukupitia wewe, unaweza ukafa, utakuwa mgeni wa nani akhera wewe? Badala ya kukaa na mume wako kitako ukaomba radhi, mume wangu nisamehe, ndio kwanza naambia usinibabaishe. Kama vipi vipi nige changu niondoke. Kwa nini wanawake leo wako hivi? Kwa nini? Wallahi kwa sababu wanawake hawa hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawajui wanatoka wapi wala wanakwenda wapi. Tunaishi nao kienyeji ndani ya majumba, lakini wallahi wangalijua wasingesubutu kuyatenda haya. Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi, siku hiyo alikuwa yumo ndani ya nyumba yake analia. Akamuuliza, unalia nini ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hata kanzu yako inaloa machozi hivi? Na ikiwa wewe nabii wa Mungu unalia hivi, Sisi itakuwaje sisi? Itakuwaje sisi ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamweleza Ali, nyamaza tafadhali, nyamaza, kwa sababu hicho kinachoniliza mimi wewe ungejua ndio ungelia zaidi Ali. Saidina Ali akamwambia, ya Rasulullah, tueleze nini umeona na nini umeonyeshwa na Allah, hata machozi yako yakamiminika, hata macho yako yakamiminika machozi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Ali, ni usiku wa jana nimeona television, Allah ameniletea television na nikawa naonyeshwa wanawake jinsi wanavyoteketezwa na adhabu ya moto wa Jahannam. Ewe Ali, ninachoamini mimi wanawake hawa hawatakubali kuingia motoni peke yao, na wallahi wake zetu sina hakika kama wanaweza wakasalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama hawatasalimika itakuwa pia ni masulu, hawatakubali kuingia peke yao, na ndiyo sababu mimi ninalia. Huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Ali akamweleza, ya Rasulullah, ya Rasulullah, hao wanawake walikuwa wanaadhibiwa adhabu gani na makosa yao yaliyopelekea hata wakaadhibiwa ni makosa gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, nimeona wanawake ambao wamefungwa minyororo katika shingo zao, wanaburutwa kifudifudi katikati ya moto wa Jahannam, na juu ya migongo yao wale wanawake, ile migongo inatokota kama chungu kinavyotokota katika moto.
Inna lillahi.
Nikamuuliza Jibrilu, Jibrilu, hivi nini makosa ya wanawake hawa? Jibrilu akanieleza ya kwamba hawa ni wanawake ambao walikuwa wanakwenda vichwa wazi kule duniani ili nywele hizo wazione watu ambao si waume zao. Na leo mke wako ameshaweka makarikiti kichwani, ameshatengeneza manywele, amekwenda saluni, wamempika akaiva, atafunika saa ngapi? Nani hizo nywele ataziona hata akamsifia? Nani atakayemwambia umependeza, na wakati yeye amejitengeneza ili umma ujue kwamba yeye amependeza? Leo azifunike, nani atajua kwamba akapendeza? Akaendelea Mtume Muhammad akasema, pia nimeona wanawake ambao wamefungwa, pia nimeona wanawake ambao wamevutwa ndimi zao, zile ndimi zimetoka urefu zila 170. Yani mtu yuko hapa ndimi yake inafika mtaa wa pili, na wamekuja malaika wakali wakazivuta hizo ndimi, wakaenda wakazifungia katika makaa saba ya moto mkali wa Jahannam. Wale wanawake wanaungua, wanapiga makelele. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, Jibril, ye na hawa nao? Akaambiwa hawa ni wanawake ambao walikuwa hawana kauli nzuri wanapozungumza na waume zao, walikuwa hawana kauli nzuri. Mume amerudi amechoka sana, wengine wanafanya kazi ngumu, wengine wanabeba zege, wengine wanabeba magogo. Mtu amerudi amechoka sana, na pengine njiani humo amekutana na watu wanaomdai, naye hana amana ya kulipa deni ya watu. Nani wa kumtuliza huyu? Ni wanawake ndio wa kutuliza waume zao, ndio wenye jukumu lao bwana. Lakini leo wanawake zetu, kwa sababu tunaishi nao kienyeji, hawayajui haya. Mtu umemwakia moto huko mtaani, ndani ya nyumba unakuja kumwakia mara saba zaidi. Mtu anaingia ndani ya nyumba anakaa, mke wangu, habari za hapa, salamu alaykum, wa alaykum salam, hebu tafadhali nisaidie maji ya kuoga. Usinisumbue tafadhali, usinisumbue bwana, mimi nimechoka saizi. Maji kawaulize wanao walikuwa wanacheza hapo nje hapo, walikuwa na ndoo, sijui kama haya maji wamemaliza bado wanayo, waambie watakusaidia bwana. Na siku hizi baba nani sijui una nini, manake hilo jasho lako linavonuka shombo kweli kweli, naomba usinisogelee. Yaani mtu mpaka anajihisi kwamba labda ana upungufu fulani, yuko na mkewe hapo. Mtu anamwita mke wake bi fulani, be, hebu njoo. Mwanamke anaanza kulalamika tokea yuko nje na kwambia kashaanza ndo karudi hivyo. Basi tena mtu hata kama ulikaa mara kakunyanyua, mara amekuita, mara hivi, mimi nakwambia mwenzenu niko kwenye shida. Maanake huyu bwana akiingia tu mundani anapita anasema peke yake, utazani vile ameshachanganyikiwa. Akija yeye niambie shida yako nini? Mtu anashindwa kuzungumza, machozi yanamiminika. Anamtazama mke wake kwamba hivi, mke wangu mimi ninakosa gani kwako? Na kwa nini unaninyima utulivu? Nyumba yangu mwenyewe leo mke wangu nakosa raha. Basi kutokana na kilio hiki Allah ndio amewalipa malipo kama haya. Akaendelea Mtume Muhammad akasema, pia nimeona wanawake ambao wanajitafuna viwiliwili vyao kama vile ambavyo mtu anavyoutafuna muogo, damu zinachirizika, Lakini ajabu, wale wanawake kila wanapojitafuna wanajitafuna zaidi kulikoni mwanzoni. Hapa Mtume akalia, akalia hapa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kulia akamgeukia Jibril akamweleza, Jibril we, nini makosa wanawake hawa? Akaambiwa ya kwamba hawa ni wanawake ambao walikuwa hawavai nguo nzuri wanapokaa na waume zao. Enyi Waislamu, enyi Waislamu, eleweni kwamba mwanamke katika Uislamu imeswihi kwamba mavazi mazuri na kujilemba na kujipodoa amtengenezee mumewe ndani ya nyumba. Ndio Uislamu huo, kwa kuwa wanawake ni mapambo. Swala la Nabii, swala la Nabii, kwa kuwa wanawake ni mapambo. Sasa mwanamke anatakiwa akishajua kwamba bado nusu saa mume wangu aingie, mwanamke anatakiwa aingie bafuni akoge, ana mafuta ajitengeneze, sijui ana wanja, sijui kitu gani atengeneze, ili bwana mkubwa wakati anaingia anakuja na mfuko ule wa kitoweleo. Wallahi akishafika pale, mtu akipokea ule mfuko wa kitoweleo, mke wake anapendeza, mtu anahisi raha, aondoki mtu aende wapi? Mtu kama anatoka labda ni kwa ajili ya ibada ya Mwenyezi Mungu bwana, magharibi imeingia adhana hiyo, mke wangu natoka kidogo, na akishafika kule baada ya suna mtu anarudi nyumbani anahisi raha bwana. Lakini wapi leo wake zetu hawajui na hatuwezi kuwalaumu kwa sababu hatuwafahamishi, hatuwafundishi. Leo mtu anarudi nyumbani, mke wake anakuta amevaa gauni, gauni lenyewe linaitwa la kushindia. Kama ana mabaibui 10 au 5 au 6, basi moja hilo ndo analivaa akiwa na mume wake mwenyewe, anaita la kushindia. Yaani hilo kufuliwa si lazima sana, halina umuhimu sana wa kufuliwa hilo. Kuzolea taka hilo hilo, vumbi hilo hilo, deki hilo hilo. Na mwenyewe anasema kwa nini nivae nguo nzuri namvalia nani? Na hata kama amevaa nguo nzuri, lakini akiingia tu nyumbani, basi sharti aondoe hiyo buibui safi, akunje, atie kwenye kabati, achukue lile la mavumbi avae, ndo akae azungumze sasa na mume wake. Lakini mwanamke huyo mtazame akitoka, anatoka huyo anakwambia, mume wangu, si unaikumbuka ile harusi ya jirani yetu inafanyika mtaa kadhaa huko, ndio leo kashajitengeneza ndani. Sasa anatoka huyo, mtazame. Shekhe, unaweza ukachanganyikiwa, mke wako mwenyewe unaweza ukamsahau akiwa yeye anatoka, manake wewe unaingia, unaweza ukauliza, jamani, tumepata wageni humu nyumbani leo. Mtazame anapopendeza, yani akipita ananukia mafuta kweli kweli, lazima hata kaupishana nao wageuke wamtazame. Tazama kwenye mdomo, utazame imemchinja kuku kwa mdomo wake. Na akishafika kule harusini, sauti laini kama mayai ya kukaangwa, sio ile sauti kali anayezungumza na mume wake akiwa nyumbani, sauti ya kule laini bwana, anaongea na wapiga vinanda wale wataarabu, mashallah, sauti laini kabisa. Basi wanawake kama hawa Allah ndiyo amewalipa malipo kama haya. Mtume Muhammad anatueleza ya kwamba dunia yote hii ni starehe, lakini starehe iliyo bora zaidi ni kumpata mwanamke mwema. Una starehe bwana kama una mwanamke mwema, japo uwe na mali, uwe na cheo, uwe na mamlaka, uwe na heshima kubwa, lakini wallahi nakwambia, au uwe unasali sana, uwe unasali sana suna zote, mpaka uwe unatembea na tasbihi mitaani, unapita kwa hesabu moja moja kama njugu, lakini nakwambia kama ikiwa nyumbani huna utulivu bwana, bado umo ndani ya dhiki wewe, umo ndani ya shida, utakuwa unaisha unamalizika, mpaka watu wanaonyeshana vidole kwamba jamani, yule bwana vipi, mbona anazidi kumalizika? Starehe iliyo bora zaidi ni kumpata mwanamke mwema. Sasa ndugu Waislamu, dakika nilizopewa naona zimekwisha, dakika nilizopewa zimemalizika. Ninachowashauri kwa wale ambao pia watapenda darasa kama hili liwafikie nyumbani kwao, bahati nzuri mimi binafsi nimekuja na kaseti zangu ziko hapo nje, na nilikuja nazo kwa akiba kwa sababu nilishajua kwamba pengine nisizungumze, manake kama utazungumza dakika 20 basi maana yake ni kwamba huwezi ukapata hata kaseti moja. Na la ya kaseti Iwe ni yenye mada moja. Kama ni ndoa basi ndoa, wanawake iwe wanawake. Sasa bahati mbaya dakika nilizopewa ni chache na si rahisi, si vizuri kulazimisha kwamba lazima uchukue muda mrefu. Kwa hivyo basi wale ambao watakaojaliwa, bahati nzuri kuna kaseti hapo nje. Ukiona kaseti na anwani yangu ina kila kitu, hiyo basi ni original, na nawashauri pia mchukue ili kina mama tukawafundishe majumbani. Sisi ambao tumekuja hapa ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu. Japo mada ni ndefu, lakini muda haunilazimishi kuendelea na mada. Kwa hivyo inshallah watakaobahatika kaseti watazipata hapo nje. Tunaishia hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.